Lakini pia katika kuwaenzi wanahabari JOUTA ilipata msaada wa barakoa 1000 kutoka kampuni ya Asas ya Iringa, na msaada huu tumeona tugawanye kwa vyombo vya habari mbalimbali. Nimeshakabidhi vyombo karibia 7, kabidhi watu wa Habari Leo na Daily News, kabidhi watu wa Michuzi. Lengo la madhumuni la msaada huu ni kuwaweza kuwalinda waandishi wa habari na maradhi ya COVID-19 ambayo yanasababishwa na virusi vya corona. Nadhani ni miezi 5 sasa tunapitia hali ngumu kama dunia na nchi kwa watu kupambana na maradhi haya ambayo yanaambukiza kwa njia mbalimbali. Na tumekuwa tukisema kwamba barakoa sio kwamba inazuia, ila ina afadhali kidogo, na hivyo tunatoa barakoa hizi kama kinga kwa waandishi wa habari ambao masaa 24 siku 7 ya wiki wanafanya shughuli za kutafuta habari. Wanakutana na watu wa taaluma, yani watu wa afya, watu wa serikali, watu wanasiasa, wananchi wa kawaida, kuelezea kadhia hii ya barakoa. Sasa katika kutafuta hizi habari wanapaswa wao wamevalia barakoa kama kinga mojawapo na kuwa na sanitizer. Hivyo tulishauri, tulishirikiana na Asasi tukamwomba atusaidie. Akasema uwezo wake sasa hivi ni hicho, na sisi tukaona sababu ni kidogo tusikitawanye sana, kupeleka kumi kumi huko mikoani ingekuwa sio sababu nzuri. Kama tugawane kwa hapa Dar es Salaam hata 50 50, 40 40, 30 30, kulingana na wingi wa wafanyakazi ndani ya chombo husika, kidogo unaweza kwa siku mbili tatu huku tukihangaika kupata mdau mwingine. Na hivyo basi tunaomba wadau wengine kama Asasi watoke watusaidie. Sisi waandishi wa habari tunapitia katika mazingira magumu sana ya kufanya hizi kazi, lakini vikinga maambukizi hatuna walio wengi, sababu vyombo vya habari vinapitia katika wakati mgumu kidogo katika kipindi hichi, ili halipingiki. Na ili kuungana na serikali katika kupambana hili, tunaomba wadau tusaidie kama wanavyosaidia serikali, na sisi watusaidie individually kupitia JOUTA, kupitia TEF, kupitia MCT. Hao ni watu sahihi ambao wanafanya kazi na waandishi wa habari kwa mfumo wa serikali yetu. Tumekabidhi watu wa Wasafi TV na radio, tumekabidhi watu wa Majira, tumekabidhi watu wa East Africa Television, Uhuru gazeti na radio, na tunakaribia kukabidhi Mwananchi, Tanzania Daima, Nipashe, awa nani Mtanzania, Furushangwe, Jamvi la Habari, Tanzanite na vingine vyote ambavyo vinakuwa viko willing, vitakuwa viko tayari kukuja kupokea.